Asante sana. Kwa majina naitwa Prosper Kasenegala, mimi ni meneja mauzo vilainishi kutoka kampuni ya Puma. Puma kama kampuni ya mafuta tunauza bidhaa za petroli, bidhaa mbalimbali kuanzia mafuta yenyewe katika maana ya petroli, dizeli. Tunauza vilainishi vya magari na mitambo kama hivi hapa vinavyoonekana. Tuko saizi na gesi ya kupikia majumbani LPG, tuko na gesi iliyokandamizwa CNG, lakini kwa mikoa ya Dar es Salaam kwa sasa tuna vituo vyetu vitatu. Tuko kwenye airports zote, tunauza mafuta ya ndege pia katika maana ya Jet A1 pamoja na Avgas. Katika kushiriki kwetu kwa kuamini kwamba usalama ni kitu cha kwanza kabisa, tupo hapa kwenye haya maadhimisho ya wiki ya usalama ambayo imeandaliwa na wenzetu wa OSHA, sisi tukiwa kama wadau wakubwa. Kama mnavyofahamu, petroli ni bidhaa ambayo inashikilia uchumi mkubwa sana wa nchi. Kwa hiyo ipo katika kila sehemu. Kwa hiyo isipokuwa inatunzwa vizuri, isipotolewa baadhi ya cautions ya kuwafanya watu waihandle vizuri, inaweza ikaleta maafa. Kama ambavyo mnafahamu, mara nyingi mmeona ajali mbalimbali zikitokea, majanga makubwa ya moto, unakuta kinachosababisha ni mafuta. Kwa hiyo sisi kwenye usalama ni kitu cha kwanza, na imekuwa kwetu fursa kwamba lazima tushiriki, tuwe sehemu ya mfano kuonyesha kwamba usalama unatakiwa uanze, kwa sababu pasipokuwa na usalama manake hakuna maisha, pasipokuwa na maisha manake hakuna wateja, kusipokuwa na wateja manake hata sisi tunavyoviuza havitakuwa na maana yoyote. Kwa hiyo tumekuja katika maana ya kuonyesha kwamba sisi ni wadau katika usalama, lakini pia tunataka kuambia Watanzania tupo tunafanya shughuli gani. Na kwa kuanza tu hapa, bahati nzuri Njombe ambako tupo, sisi Puma tupo. Tuko na kituo chetu cha mafuta bora kabisa kiko huku Mji Mwema, ambako pale ukifika kwa sasa utapata huduma za mafuta, utapata pia huduma za vilainishi. Kwa kutumia teknolojia ya kadi pia watu wanaweza wakaja hapa kwenye banda letu wakaona tuna kadi ambayo inakufanya sasa hivi uachane na kutembea na keshi, unakuwa na kadi tu unanunua mafuta yako pale. Lakini hiyo kote kwa sababu kwa sasa Tanzania tuko almost tuna vituo zaidi ya 100. Sasa kuwa na vituo 100 Tanzania ni almost mikoa yote, viko zaidi ya kimoja. Kwa mkoa wa Njombe tunacho pia pale Makambako, ukienda Mbeya jirani, na tumeona watu wa Ludewa pia hapa wamekuja, watu wa Songea wanazungumzia kote huko, tuko kwenye mchakato wa kumake sure kwamba tunafikika. Sasa unavyozungumza usalama, tunakuja pia kwenye hali fulani ya uchumi. Ubora wa bidhaa pia nao ni sehemu ya usalama. Kwa mfano, sasa hivi kuna wimbi kubwa sana la bidhaa fake, hasa vilainishi vya magari na mitambo. Hii ina effect kubwa sana kwenye uchumi kwa sababu unavyokuwa kwenye mazingira ambayo hujatumia kilainishi sahihi, maana yake unaenda kudamage engine. Ukiharibu engine, maana yake hilo ni tatizo jingine. Badala ya kufanya zile shughuli zote kwa wakati, itabidi sasa gari ikae idle kwa muda mrefu ikisubiri matengenezo. Kutengeneza nako ni gharama. Kwa hiyo utakuja kugundua baadhi ya vitu sasa vinaweza vikaanza kuwa kwa namna moja au nyingine ku escalate, kupanda bei kwa sababu ya gharama kubwa sana za matengenezo zinazokuja. Lakini unapokuja sasa unatumia kilainishi ambacho kwa namna moja au nyingine kipo okay, hakijakuwa compromised na ubora, unakuwa una uhakika na usalama pia. Sasa hata kwa vyombo vikubwa vya usafiri, mfano mabasi, ile hali ya kuleta taharuki kwa abiria, limefika somewhere limesimama, inahatarisha pia usalama. Kwa sababu usalama sio tu kupata injury za hivi, kuna usalama unaathirika kisaikolojia, kuna usalama utakaa sehemu utapigwa na baridi utapata pneumonia. Kwa hiyo kuna vitu vingi vya kufanya. Sasa kwa mazingira haya sisi tunazidi kusisitiza kwamba ni vizuri ukafika kwenye sehemu ambayo tunaita sisi reputable source, source inayoaminika ambao wewe unaweza ukapata bidhaa yako ambayo haijachakachuliwa kwa chochote. Vituoni kwetu kwa mfano, ukifika utapata kila kitu hakika. Lakini mbali na kwamba ukifika kwenye vituo vyetu utapata, inakuwa rahisi hata kwa reference. In case umepata makwazo yoyote, unapajua hata pa kurudi na kusema kwamba labda shida changamoto niliipata hapa hivi, tunajua hata pa kuanzia na kwa kushauri. Kwa hiyo tuzidi tu kusisitiza kwamba kwa ulimwengu unavyoenda upesi, bidhaa za kutengeneza ambazo ni fake ni nyingi, lakini ukienda kwa makampuni ambayo kwa namna moja nyingine yanaeleweka kama Puma, na niongeze tu kwamba sisi Watanzania watuelewe tu kwamba Puma ni ya kwetu katika maana ni ina private investment na serikali. Serikali ina asilimia 50 na watu binafsi wamewekeza asilimia 50. Kwa hiyo tunakuwa tunafanya kitu ambacho ni cha kwetu. Kwa hiyo nizidi kusisitiza kwamba kuishi kwa usalama ni kuishi sahihi, na chaguo pekee ni kwenda sehemu ya ubora, na tunawakaribisheni Puma kwa kupata kila kitu kinachohusiana na ubora pamoja na usalama mkubwa. Kuna hii swala sasa tumeona Puma tumekuja na bidhaa yetu nyingine ya CNG, Compressed Natural Gas.
Magari sasa yanatumia, badala ya kutumia mafuta yanatumia gesi. Mengine yanakuwa converted. Of course kuna mengine yanakuja tayari yameshatengenezwa kwa mfumo wa gesi, lakini kuna ambayo yanakuwa converted. Sasa Puma tumeanzisha, kwa sasa tuko tuna vituo vitatu Dar es Salaam vikubwa kwa ajili ya gesi. Sasa kwa hali ya kawaida tu sasa hivi lita moja ya mafuta iko kwenye 3800, wakati CNG inauzwa 1500. Lakini mbali na kwamba inauzwa 1550 saizi kwa lita, unakuta bado tuko kwenye mazingira ya kuwa na nishati safi. Lakini hiyo hiyo lita moja ya mafuta kwa magari ya kawaida inaenda kilomita ngapi? Utagundua kwamba inaenda labda kilomita 12, 13 kwa lita. Lakini ukigeukia hii CNG inaenda zaidi ya kilomita 16, 17 huko. Kwa hiyo tuzidi tena kuwaambia kwamba hii pia tunayo na tumeleta. Hii sasa ni nzuri zaidi kwa sababu inatunza mazingira, haitoi emission ya moshi mengi, ni nishati safi. Ni nafuu sana kuitumia hasa kwa mazingira ya uchumi wa saizi ambapo mafuta yamepanda kweli bei. Kwa hiyo katika sehemu ambayo ungepata lita 2 za mafuta pale unapata unaamini lita moja ya mafuta pale unapata lita 2 za gesi, na bado inakupa mileage nyingi sana. Kwa hiyo bado turudi tu kwamba pamoja na serikali kuwa kwenye mazingira ya kuhamasisha nishati safi, pia na sisi tumeona tuwe mstari wa mbele kwenye kulileta hili, na sasa tumeshaanza kwa vitendo. Kwa Dar es Salaam tuko Mbezi Tanki Bovu pale, tuko Tegeta Ipitelo na hapa Mandela Road External. Tuko pale tuna vituo vya CNG, na Morogoro pale Alliance One pia ni sehemu ya wateja ambao wanatumia compressed natural gas. Ambacho na waambia ndugu zangu wa Tanzania ni kwamba taarifa ni mtaji wa kila kitu. Nimegundua kwamba watu wengi hawajui vitu vizuri kwa sababu wanashindwa kutembea. Watembelee hapa waone vitu vingi hasa vinavyohusiana na biashara. Ukiangalia hapa mfano kwenye haya maonyesho kuna sekta zote. Kuna watu wa manufacturing, kuna watu wa afya, kuna watu wa migodi wamekuja. Sisi hapa watu wa nishati tuko hapa. Kote ukiangalia. Kwa hiyo Watanzania waje wapate taarifa. Taarifa wapate ili waweze kufanya maamuzi sahihi ya kusimamia usalama na ubora. Na sasa hiyo ndio ni sehemu husika sana kwa kutufuata sisi wadau hasa Puma ambao tunatengeneza vilainishi vya hiyo mitambo, kwa sababu tija ipo kwenye kuvifanya vidumu. Sio tu vidumu katika mazingira ya kukaa muda mrefu, lakini kurahisisha wao na kuongezea profitability, kuongezea faida. Kwa mfano watu wanaotumia hizi chainsaw kwenye kukata miti, tuko na oil yao kabisa maalum 2 stroke 2T. Lakini ukija watu wa pikipiki, tunayo oil yetu maalum kabisa. Sasa kwenye pikipiki watu wengi wanashindwa kuelewa, kama ambavyo nilikuwa najaribu kuelezea huko nyuma. Pikipiki ni kitu ambacho watu wengi wanakichukulia kama cha kawaida na kila fundi anaweza akakitengeneza, hasa kwenye kutoa maamuzi ya kutumia vilainishi. Kumbukeni, pikipiki inahitaji oil maalum kwa sababu kila kitu kiko sehemu moja. Engine hapo hapo, transmission unit hapo hapo pamoja na clutch. Kwa lazima utafute oil yenye triple action, katika maana ya kwamba oil ambayo imewekwa additives zenye kusupport vitu kama friction modifiers ili oil hiyo iweze kufanya kazi vizuri. Kwa hiyo unakuta hata hao wenye pikipiki za mkataba wanapata hasara kwa sababu ile pikipiki ingekaa labda miaka 3 inakuja inakaa mwaka moja na nusu inaanza kumsumbua kwa sababu ya kutokutumia vitu vya. Lakini kwa watu kama wakulima wanaotumia matrekta, pia trekta zina oili zake maalum ambao ni oili moja inafanya kazi nyingi. Tuna oili moja tunaita mfano Universal Tractor Transmission Oil, ni oili maalum kwa ajili ya trekta. Sasa watu wengi wanaenda wanatumia engine oil hii ya kawaida, sasa inaharibu. Kwa hiyo unakuta trekta ambalo lingeweza kuwa na lifespan ya miaka 10 linaishia labda kufanya kazi miaka 5, huku likiongeza gharama nyingi sana za matengenezo. Kwa hiyo ni wasia wakulima hawa watumiaji wanaofanya shughuli za mbao waje watembelee vituo vyetu, watembelee banda letu, wape ushauri na wafanye katika mazingira ambayo yatafanya vyombo vyao vidumu na vitaongeza tija.